Jamaa wanapongeza kipindi hilo swali letu.
Eh.
Nafikiri wengi wanakubaliana na umeona viongozi wetu wa mchezo wa riadha pia wankasirika kama ulivyoona pale kwenye lile gumzo la wahisi.
Naam.
Wao pia wamfanya kukasirika, ni kama anasema kila mtu aubebe msalaba wake.
Abebe msalaba wake, naam.
Kama wewe umejenga jumba lako sana, umetumia gharama kubwa sana, umetumia muda mrefu kiasi kile, alafu kitu kidogo tu siku moja tunakuja kuliharibu. Nafikiri ile ndio lugha imejitokeza pale.
Somo. Nani wa kulaumiwa? Wanariadha, serikali, wakala,
Ni msururu mrefu, ni msururu mrefu.
manake
Kuna kocha, kuna meneja, kama ulivyosema, kuna wakala. Ushapata? Manake sioni kama utahusisha wizara vile. Kuna kile chama cha kupambana na utumizi wa dawa za kulevya. Unakumbuka wakati wa waziri wa Rio ilibidi kibuniwe, tulikuwa tunaenda kufungiwa.
Adaka.
Unakumbuka? Ikabidi kiharakishwe, kifikiwe vile viwango walivyotaka wao wana NOC na IAAF, tukaregeshwa. Sasa pale pale kwa ADAK tunataka kujua tangu kimebuniwa kile chama Hasani, wamefanya nini?
Namfanya nini?
Kesi gani labda wamezifikia pia na wakachunguza, wanaoelimishaje wanariadha wetu? Ushapata?
Manake nimemsikia rais wa shirikisho la riadha anasema ni kana kwamba amejiondoa lawamani, anasema mimi bwana sina makosa, tuna makosa AK hatuna makosa, ni wanariadha.
Nao mkono.
Lakini hawa wanariadha hizi mbio wakimbii bila ruksa ya AK.
Na hiyo AK ujuavyo Hasani ndio pia haswa kama ni mashindano hapa nyumbani lazima idhinishe.
AK Wasemaje AK imeoza? Endelea.
Hilo umesema wewe na tunaweza tukasema kwa sababu Hasani, kwa nini nasema hivi, kila mmoja anaubeba msalaba wake wanavyosema AK, lakini mwisho wa siku wewe pakitokea jambo tuseme kama hizi habari za Kiprop
Nauliza. Asbel.
Asbel, mtu wa kwanza anatarajia azungumze wao baada ya kupata zile habari ni chama chetu cha riadha nchini, ili pasiwepo na tetesi, minong'ono na fununu, mara ni hivi, mwanariadha naye anasema sivyo.
Naam.
Na je, zikishatokea kesi kama hizi wao huchukua hatua gani? Ushapata?
Naam.
Nasema hivi Hasani kwa sababu gani? Kwa mfano hizi habari zikijitokeza hizi na zimesemwa na zitasemwa, ni kama hapa nyumbani tulihisi kwamba wanahabari hapa nyumbani walikuwa hawajazivulia njuga, lakini kwa sababu wakati huo wana AK na mashirika kama haya riadha walikuwa wafanya nini?
Zimesemwa na zitasemwa, naam. Naam.
Wamefumba midomo yao, hawataki kuyazungumzia. Unaona zile tuzo za kuwatuza wanariadha waliotamba jumuiya ya madola, lakini zimegeuzwa gumzo ni haya maswala. Kwa hiyo nafikiri Hasani, mwisho wa siku kila mmoja abebeshwe jukumu lake, kuanzia kwa mawakala, makocha, chama chetu cha riadha, taratibu ndio tufikie waziri na serikali kwa ujumla.
Naam. Umesikia kauli ya waziri Echesa, je, umeridhika? Unahisi kwamba pengine kama serikali ni jinamizi ambalo suluhu itapatikana ama mambo yatakuwa
Sijui itakuwaje. Nilikuwa naangalia kuna baadhi ya mitandao ya wanahabari zilipoibuka hizi habari walikuwa wanauliza yuko wapi waziri azungumze, lakini nikamwambia waziri atasema nini?
Atasema nini?
Huu si wakati wake kuzungumza. Wakati huo ilikuwa ni angoje wanasemaje, haswa haswa wadau, vyama vya michezo hivi nasemaje, mwanariadha mwenyewe anasemaje, na wale waliohusika.
Maanake kuna utaratibu, kuna utaratibu.
Huwezi turukie, utakuja useme nini? Je, ile ripoti ameipata?
Kisha ripoti yenyewe inasemaje?
Imethibitishwa? Maje ndio ashauriane na wenzake, ndio azungumze wakati mwafaka. Kwa hiyo nafikiri ni vigumu kuibebesha lawama wizara ya michezo, ni vigumu Hasani, manake kwa mfano timu ya taifa imekwenda kucheza, ikipoteza tunaanza kujiuliza kuanzia kwa mkufunzi, maandalizi ya usafiri, je, nauli ilikuwepo, nauli haikuwepo, shirikisho, ndo tupande mpaka kwa waziri.
Kwa mkufunzi, maandalizi, shirikisho, alafu ndio tupande kwa
Na unajua mchezo kama wa riadha si mchezo wa kikoa kwamba timu, ni mchezo wa mtu mmoja, na huyo mtu mmoja labda ni kocha wake na kocha wake na meneja wake Hasani ndo anajua una
Kibinafsi. Na so wengine hushiriki mashindano haya pasi na hata kueleza yote, manake mara ni Grand Prix, mara nini
mengine. Inakuja tokea habari unaambiwa kuna mwanariadha wa Kenya amezimia Uholanzi, mpaka unajiuliza ushapata?
Washindwa jamaa aliendaje, alienda lini?
Sasa ndo wao wanajitokeza kuzungumza. Kwa hiyo nafikiri ni chain ile.
Hassan, mawakala, manake kuna baadhi ya wadau wanasema kwamba kuna kambi moja ambayo sana sana hizi kesi zatoka sana. Zatoka kwingine pia, lakini sana zatoka eneo moja. Je, wahisi kwamba pengine kuna uoga fulani kwamba shirikisho la riadha nchini linaogopa pengine kumulika pale ambapo shida ipo?
Na si kitambo sana, unakumbuka tumepata habari za Jemima, tumezipata habari za Rita, na ikawa inaelekezwa kwenye kambi hiyo hiyo moja.
Manake somo nikatize kidogo somo. Manake kama kuna takataka hapa, si ndio? Nitachukua fagio nije nifagie hapa, si ndio? Manake kwingine kuko sawa. Lakini mbona hapo tunashindwa kufagia hapa?
Na unakumbuka hizi kambi na huyu wakala baadhi, unakumbuka alikuwa na kesi ikazungumzwa ikasukumwa, lakini tuambizane ukweli, mwisho wa siku Hasani, wanajuana hawa, ni kama kateli ile, ushapata.
Wanajua na si ndio?
Tuambizane ukweli, ingawaje ndiyo Hasani itakuja tokea, inakuwaje kambi hiyo hiyo moja? Jambo la kwanza. Jambo la pili, ili kufikia kiwango Hasani kwamba umethibitishwa umetumia hizi dawa, hufanyiwi uchunguzi mara moja pekee. Alafu wale ni wajanja sana, wanaweza kukushtukiza tu ukaja ukafanya ule uchunguzi. Na hawa wanariadha Hasani, haswa kwa mfano tunazungumzia Kiprop, gumzo ni kumuhusu, hajaanza kukimbia leo. Nilikueleza juzi nafikiri 2012 nikimsikiliza akihojiwa, akizungumzia ni kwa nini yeye yupo mstari wa mbele kupambana dhidi ya utumizi wa dawa za kulevya. Akasema kwamba wanariadha wanaotumia dawa za kulevya wanatoa picha mbaya kwa vijana chipukizi wanaoibukia
Wanaharibia na pia wanaharibia nchi sifa.
sifa. Na pia wewe ukitumia dawa za kulevya unakula jasho si lako, ushinde kwa kutumia nguvu asilia.
Naam.
Sasa ikija kutokea hivi Hasani, wajua ingekuwa ni mwanariadha chipukizi ndo anaibukia, ningesema labda alikwenda kunywa kahawa hakujua, labda alikwenda tumia shisha hakujua, lakini hawa ni wanariadha wazoefu Hasani, na orodha kujua orodha ya zile dawa zote.
Hakujua. Jamaa anaenda akachana gomba hakujua. Wanazo.
Hii ni danganya toto hii.
Au sio? Mpenzi mtazamaji, tuangalie basi baadhi ya arafa zenu pengine mbili tatu. Adura Vansami anasema Viga tufuatilia kipindi, naona ufisadi na utepetevu wa kazi ukiwa mojawapo ya janga kuu linalofanya matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku kuendelea kutumika kwa baadhi ya wanariadha. Pia mafundisho ya kutosha yafaa yatiliwe maanani, angalau watu wanariadha na pia wanamichezo wajue, je, chakula kipi, vinywaji vipi vinafaa kuepushwa. Naam, nani mwingine huyu? Terereren tere. Serikali ni Lidonde huyu Ndoro anasema serikali inatia bidii kupigana na haya madawa, lakini wanariadha wenyewe ndio hawatilii maanani jinamizi hili.
Na Hasani, labda watu wanasahau kitu kimoja. Nafikiri juzi walitoa orodha yale mataifa ambayo yanamulikwa sana, na wakatoa kila taifa na idadi ya wanariadha ambao wamefanyiwa uchunguzi. Kenya tuko 10 bora. Nafikiri niliona Marekani, niliona Urusi. Maanake wanaona ni nchi gani zinatamba sana katika riadha. Sasa wanaanza kushuku.
Hivi Wahabeshi mbona huwa hapo hapo eh?
Wabeshi si sana, hawapo.
Hapo hapo yani hapo hapo eh?
Nilishangaa sana sikuwaona. Morocco pia sikuona. Jicho kurunzi sana ni Mkenya, Murusi, Mwamerika.
Marekani
Na Mwamerika unajua ni kwa nini? Kina Marion Jones, Gatlin mpaka leo.
kina Gatlin.
Na sasa Kenya tangu hivi visa tunamulikwa sana tena sana.
Na mtuangalia basi mchuano huo, manake kesho kuna mchuano. Gor Mahia wana michuano kama mitatu kibindoni, lakini kando na hayo bado wanaongoza jedwali. Tuangalie basi hapo kesho, Kakamega Homeboyz watagaragazana na Gor Mahia katika mchuano wa ligi kuu ya humu nchini. Tuangazie somo mchuano huo unaozungumziaje? Kakamega Homeboyz dhidi ya Gor Mahia ambao kidogo ni kwamba wamechoka, wameshiriki katika michuano ya mabara.
Na najua atakachokifanya coach ni Carr lile, Dylan Kerr.
Dylan Kerr anasema sisi tumuita K.
Carr lile. Kerry. Nafikiri Dylan Kerr
Majina si ya Kidigo bwana.
si ajabu atapumzisha vijana wake.
Atapumzisha.
Niliona mechi yao waliocheza dhidi ya Wazito kabla Esperance, nikaona mechi yao waliocheza dhidi ya Nzoia kabla ya SuperSport. Alichezesha kikosi kile cha pili na akapata ushindi. Uliona hata mechi ya kirafiki dhidi ya Ingwe ili kufuzu kucheza dhidi ya Hull City, alifanya mabadiliko makubwa sana.
Naam.
Kina Kagere walikuja baadaye, kina Tuisenge. Kwa hiyo nafikiri hapa atafanya mabadiliko. Kwa sababu gani? Kuna mechi zinamsubiri hapa. Kuna USM Alger, mashindano ya mashirikisho. Kuna hii Hull City siku ya Jumapili.
Hull City.
Kwa hiyo nafikiri anachokifanya yule kocha, na ndio maana katika ile mechi ya FC aliwaambia mashabiki ambao wana shida na yeye wamuulize kwa nini anafanya mabadiliko kwenye kikosi.
Wamuulize kwa Instagram nini?
Na hata akifanya mabadiliko matokeo anayapata. Dhidi ya Nzoia niliona, dhidi ya Wazito, hata Leopards wakashinda kupitia matuta ya penalti. Kwa hiyo atafanya mabadiliko akilenga hizi mechi kama nilivyokuambia, hii mechi yaja. Kuna Hull City mechi kubwa sana pia anataka kujitangaza kama Gor walivyojitangaza dhidi ya Everton kule nchini Tanzania. Kwa hiyo atafanya mageuzi bwana.
Mwelekezi anasema hii mic yako umeangusha.
Nimeangusha mimi ama imeanguka yenyewe?
Kwa hivyo acha tuitengeneze.
No, lugha ya Kiswahili unaijua Hasani.
Sawa.
Nimeangusha mimi, imeanguka yenyewe.
Imeanguka yenyewe.
Kwa hiyo makosa ni ya nani?
Sasa mimi ndio nairekebisha alafu unanilaumu mimi.
No. Hasani, kila mtu afanye kazi yake.
Acha nirudishe pale ilipokuwa. Tuangalie basi jedwali kwa haraka haraka nini ligi ilivyo. Maanake hadi sasa Gor Mahia wapo kidedea. Kwa haraka haraka Gor Mahia wapo kidedea, wamecheza michuano 11, wana jumla ya alama 27. Ulinzi Stars katika nafasi ya pili, lakini Ulinzi wanajeshi wamecheza michuano 14 hapo ambapo wana alama 25. Kisha kuna Mathare United ambapo vijana wa Francis Kimanzi wako katika nafasi ya tatu baada ya michuano 14 hapo wakiwa na jumla alama 25 sawia na Ulinzi Stars. Wako sako kwa bako, tofauti ni alama ni tofauti ya mabao pale. Kisha Bandari wanapwani hawa baada ya michuano 14 wana jumla alama 22. AFC Leopards timu ya Steven Mkangai, mara Mvanzo ya Sugar, mara AFC Leopards, mara Hull City, mara yani
Mbona wasema kwani ni timu ya shabiki mmoja tu? Umesema timu ya ni shabiki mmoja.
Steven Mkangai ndio wana nini sana. Zungumzaje ukurasa wa kwanza timu tano bora? Gor Mahia
Sina raha Hasani nikiona lile jedwali.
wakiamua kwamba baliki kikosi chao alafu walazwe na kama hajapoteza mtu hata mmoja, alafu wapoteze.
Wajua nini Hasani, tuambizane ukweli. Gor Mahia wako radhi, wanaweza poteza hata michezo mingapi? Angalia, wanaweza kapoteza michezo mitatu na bado wanawatawala. Ushapata? Manake Mathare walikuwa na nafasi nzuri weekend dhidi ya Sharks na wakienda sare, maana ungewapa zile alama mbili wangekuwa sawa kwa alama na Gor Mahia. Ni aibu kwamba Gor Mahia na michezo mitatu mkononi. Ndio maana mashabiki wa Gor Mahia sasa hivi kwenye mitandao wanasemaje? Hii ligi ya Kenya tumepita.
Tumepita.
Tunataka Rayon, tunataka USM Alger, tunataka Yanga. Ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Unatarajia timu ambazo zingewasukuma ziwe pale.
Lakini hawafanyi hivyo.
We Mathare kwenda sare na Sharks, japo Sharks timu nzuri, angalau wangekuwa na kabana nao ko Ingwe. Mara ya mwisho Ingwe wameshinda bao, nafikiri Nora alikuwa hajajua jina la babake.
Nora, kweli kabisa.
Mara ya mwisho ameshinda mechi, wakumbuka ni kitambo kile.
Kitambo sana.
Imekuwa ni msururu wa sare baada ya sare.
Nora alitamba sasa yuenda shuleni.
Tumia jina la mwanao. Kwa hiyo ninachokisema hapa Hassan ni kwamba nafikiri Ingwe, we angalia alama 21 kwa 27. Pengo la alama 6. Na mechi ni ngapi? 3 mkononi.
Naam, mpenzi mtazamaji, kabla ya kuenda mapumziko kidogo tuangalie ukurasa wa pili ambapo tutapata AFC katika nafasi ukurasa wa kwanza, maanake wanafunga udhia na timu tano bora. Naam, Sofapaka katika nafasi ya sita, alama ni 21. Chemelil Sugar na Miwa hawa nafasi ya saba na baada ya michuano 14 wana jumla alama 19 sawia kutoka namba 7 hadi namba 10 mgongoni Nzoia United. Mkangai kwa mvaa Nzoia leo eh?
Sikumuona.
Huku mwana haja kuja kazini?
Afikira alikuja kantina akala na kuondoka.
Alipita pale vup. Akuja kantini akala akaondoka. Kwa mvaa jezi la Nzoia United.
Lakini nafikiri Hassan, angalia ligi ya nyumbani, ukishinda mechi tatu unachupa vibaya sana. Wewe angalia nafasi ya 10 hadi nafasi ya 6. Pengo ni alama 2 pekee.
Alama 2 pekee.
Na Chemli ilienda sare na 10 ni mabao.
Kisha nafasi ya 7 hadi 10 ni goal difference tu, papa papa, lakini wote 19 mgongoni.
Na angalia Sofapaka kupata ushindi ugenini weekend. Angalia wamechupa hadi katika nafasi ya 6.
Nafasi naam.
Ingawaje anahitaji pongezi matano.
Matano.
Ma 5 Makobole tangu amechukua Mangovo, tangu amechukua Tusker ameshinda mechi 3 mfululizo.
Makobole. Mangovo. Lion. A Lion Day.
Sasa labda wangeanza naye, hatujui ingekuwaje.
Huenda angekuwa sako kwa bako na Gor Mahia.
Na ligi inavyoelekea sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Tusker huenda ikawa timu ambayo itaisukuma Gor Mahia.
Mpenzi mtazamaji, tupumua kidogo tupate kauli ya siku, lakini tukirejea itakuwa nifunga kazi ya Zilizala Viwanjani. Endeleeni kutuma jumbe zenu. Je, toa hisia zako kufuatia jinamizi ile la utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku hapa nchini, na tunakuuliza je, nani wa kulaumiwa kutokana na jinamizi ile la utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku? Sema nami at Hassan Juma, at Ali Kauleni, at Abul Ahmed Mkangai, at S Mkangai, At S Mkangai. Makala kama kawaida hashtag Zilizala Viwanjani. Hii hapa kauli ya siku.